Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini. Hello, habari za muda huu kila mmoja. Natumaini kila mmoja yupo mzima, na leo ni siku nyingine, tupo katika kipindi chetu cha Crypto Easy Learning, na leo ni sehemu ya pili na tutajifunza kuhusiana na blockchain technology. Napenda kukukumbusha kitu kimoja tu kwenye maisha. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Hivi tukumbuke hilo, na hapa tupo MaujanjaOnline. Na kabla sijaenda mbali, naomba tena nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu. Naomba kabla tujaanza kipindi chetu cha leo, tu subscribe. Kama huja subscribe hii channel, subscribe hapo chini. Kama huja subscribe, patakuwa na maandishi mekundu. Subscribe, bonyeza maandishi mekundu yakiwa na rangi ya kijivu, basi upo vizuri. Rangi ya kijivu hiyo upo vizuri. Lakini kama na maandishi mekundu, bonyeza hapo subscribe, bonyeza na alama kengele, utakuwa wa kwanza kila wakati kupata video zetu hapa Maujanja Online. Na naomba leo tuanze kipindi chetu ambacho ni leo kinahusiana na blockchain technology. Hii teknolojia ya blockchain ndio tunayo husiana nayo leo. Haya, twende pamoja. Okay, tunaanzia hapa mwanzo kabisa. Lazima kwanza tujue blockchain technology ni nini. Hilo ndio swali la kwanza, blockchain technology ni nini? Huu ni mfumo wa teknolojia ambao unatunza taarifa za miamala za sarafu ya mtandao, cryptocurrencies. Mfumo huu unatunza taarifa hizi za kidigitali na unatunza taarifa hizo katika kompyuta tofauti tofauti na kufanya isiwe rahisi kudukua mfumo huu. Taarifa zote za miamala ulipotoka, unapokwenda, zinakuwa zikihifadhiwa humo na kuwa wazi pale utapoitaka kujua taarifa za muamala, kama umefika ulipotuma au umeenda kwengine. Teknolojia ya blockchain iliundwa mahususi kuwezesha usalama wa cryptocurrency na kutuma na kupokea taarifa za miamala yake. Teknolojia hii pia inafanya kazi kusaidia sekta zote. Okay, ngoja nikuelezee kidogo hapo. Tunaposema cryptocurrency nini, not cryptocurrency. Tunaposema blockchain technology, tunazungumzia mfumo au software ambayo imeundwa mahususi kwa ajili ya kutunza taarifa zote za kimiamala ya cryptocurrency. Yaani taarifa zote za kimiamala ya cryptocurrency zinatunzwa ndani ya blockchain, na taarifa hizi zinatunzwa kwenye kompyuta tofauti tofauti. Yaani kompyuta tofauti tofauti, kwamba haiwezi kuwa rahisi kudukua au kubadilisha au kuhuisha au kufanya chochote ambacho kunaweza kufanya nini sarafu zipotee au nini, kwa sababu taarifa zipo kwenye kompyuta tofauti tofauti. Kwa maana hiyo, ili uweze kudukua au kubadilisha taarifa au kufanya chochote kile, ni lazima ufanye nini? Uwe na kompyuta zote afu ndo uzibadilishe, na hilo swala ni gumu, haliwezekani. Kwa maana yake ni kwamba mfumo huu ni salama, na hata ikitokea mfano labda taarifa imepotea, maana taarifa zipo kwenye kompyuta nyingi, kwa hiyo hata ni ngumu nini kupotea. Na taarifa zote zinakuwa wazi pale unapozihitaji. Unapozihitaji kuna kusearch kwenye network husika ambayo umefanyia transaction, una search, unaweka tu ile address, utapewa pale taarifa za huo muamala. Ulipofika kwenye address husika, labda kuna mtu anakuambia labda mimi umenitumia si haijafika. Kwa hiyo una search tu kwenye web, una paste ile address, unaona taarifa za muamala. Kwa taarifa zipo wazi, ni daftari ambalo lipo wazi, sio sawa sawa na mfano sasa hivi ukitaka kujua kama hela imefika, lazima upige simu kwenye mtandao wako au upige simu uende bank au uende nini, ndio unajua kama hela imemfikia mlengo. Lakini kwenye cryptocurrency blockchain technology taarifa zipo wazi, ni wewe mwenyewe tu unaingia tu pale kwenye web ya network husika. Kama ni Tron utaenda kwenye Tron, utaangalia kama muamala umefika au hujafika. Simple tu. Na teknolojia hii iliundwa mahususi kuwezesha usalama wa cryptocurrency, na ni kweli teknolojia hii ndio mahususi kwa ajili ya cryptocurrency na kuwezesha usalama wa cryptocurrency, kwa sababu teknolojia hii imeundwa kuweka ugumu sana wa kupotea taarifa wa kubadilika taarifa au kufanya kitu chochote ambacho sio sahihi. Na ndio maana taarifa zinawekwa kwenye kompyuta nyingi na isiyo rahisi kufanya nini? Kuweza kudukua. Kwa hiyo cryptocurrency ni salama ikiwa ndani ya blockchain technology, sababu blockchain imeundwa mahususi kulinda cryptocurrencies. Kama nilivyokuambia, blockchain inafanya kazi kwenye sekta zote, kwamba hata si automobile kama unavyoona, rental, supply chain, finance, banking, e-commerce, entertainment, sport, real estate, energy, yani kila kitu, kwa sababu cryptocurrency inafanya kazi kwenye kila kitu, blockchain inawezesha kila kitu kufanyika. Kwa hiyo kila sehemu inaweza kufanyika kama unavyoona hapo kwenye hiyo picha hapo, inakuonyesha hapo kwamba wapi unapoweza kufanya hivyo, hapo unaweza kufanya hivyo, hapo unaweza kufanya hivyo, hapo unaweza kufanya hivi. Hiyo yote ni kwenye mambo kwenye blockchain, yani blockchain inakuwezesha kufanya hayo mambo yote. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Tuendelee hapo kama unavyoona, umeona hivyo hapo, blockchain ilichelewa kidogo, lakini kama unavyoona hapo. Kwa hiyo haya mambo yote unayoona hapo inaweza kufanyika ndani ya blockchain technology. Haya, ngoja tuendelee sasa kwenye ukurasa unaofuata. Okay, teknolojia ya blockchain ipoje? Lazima tujue teknolojia ya blockchain ipoje. Ipoje hii teknolojia? Kwa nini blockchain na ipoje? Teknolojia ya blockchain ipo kwenye mfumo wa vitu viwili kama ilivyoainishwa kwenye jina lake, block tofali na chain mnyororo. Tunaposema tofali hatumaanishi lile la tofali la kujengea nyumba, au tunaposema mnyororo hatumaanishi ule mnyororo wa kumfungia mbwa wako. Hapana. Hivyo ni hapana. Hapa tofali tunamaanisha kuwa taarifa za miamala yote na ya cryptocurrency, na mnyororo tunamaanisha unasimama kama kompyuta zote zinavyotunza taarifa za miamala. Kwa kama ni yani unatakiwa tujenge picha kama matofali afu tuyafunge mnyororo, yani yawe kwa taarifa zote zipo kwenye huo mnyororo, kuna hiyo chain fulani. Kwa maana ili zipotee lazima uweze kupita kote kwenye huo mnyororo, ndio maana halisi hivyo, na ndio maana hata jina lake limebeba kwa block and chain. Na ndio maana tunaposema blockchain technology ni daftari la kidigitali la kutunza taarifa zote za miamala cryptocurrency, na taarifa hizo zinatunzwa kwa usalama kwenye kompyuta tofauti tofauti duniani. Yes, ndio ninapokuambia taarifa zinatunzwa kwa usalama kama nilivyokuambia tu kule mwanzoni. Hiyo yote ni kwenye blockchain. Blockchain inawezesha usalama huo wa kutunza taarifa, na taarifa zinatunzwa kwenye kompyuta tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo you cannot break it. Yani ni ngumu. Ni ngumu kufanya nini? Kuingia kwenye mfumo na kufanya jambo lolote ambalo sio sahihi, labda kubadilisha kitu, kubadilisha muamala, kubadilisha nini, au kufanya wizi wowote. Kwa hiyo ni ngumu. Unaona ambapo hivyo kufanya isiwe rahisi kupotea wala kubadilishwa, kudukuliwa kwa taarifa zozote za miamala. Maana ili ubadilishe taarifa yote ya muamala wa cryptocurrency ni lazima uwe na kompyuta zote, na hilo jambo sio rahisi. Sio rahisi. Lazima tushikilie hapo. Sio jambo rahisi kweli kubadilisha hivyo vyote. Na ndio maana blockchain inabaki kuwa sehemu salama zaidi. Yes, yani inabaki kuwa sehemu salama kwa sababu sio rahisi kudini. Yes, ngoja nikuonyeshe kidogo hizo, tufanye block na chain. Naona kama hiyo picha hapo kidogo nimejitahidi kutafuta picha ambayo sasa kama hivyo nukta ndo block na hizo ndo chain. Sasa unaweza kuna nini kubadilisha kwa mfano kwenye kompyuta hizi zote? Hapana. Kwa kama hiyo picha hapa inakupa uelekeo fulani vya kuona ukuelewa block na chain. Naam, hivi unaona hapo hizo ndo block, alafu hizi nukta nukta hivi block na hizi mistari ndo chain husika. Kwa cryptocurrency ipo salama ndani ya blockchain na blockchain ipo tayari kuilinda cryptocurrency. Faida za blockchain. Yes. Faida za blockchain technology au faida za teknolojia ya blockchain. Cha kwanza ni usalama wa utunzaji taarifa.
Blockchain technology inatunza taarifa kwa usalama wa hali ya juu, yani security ni ipo hali ya juu, kwa sababu tu ilivyoundwa imekuwa ngumu kuweza kupotea au kuharibiwa chochote. Kwa usalama ni upo usalama wa hali ya juu na usalama ni mkubwa sana utunzaji taarifa ndani ya blockchain technology. Na ndio maana cryptocurrency taarifa zake zote kimiamala zinatunzwa ndani ya blockchain technology. Ubora wa taarifa. Blockchain technology inasimama kama sehemu ambayo ina ubora wa taarifa. Taarifa zote ambazo zitarekodiwa kwenye blockchain tunasema ni taarifa sahihi na sio taarifa zilizokuwa zimechakachuliwa kwa jambo lolote. Kwa hiyo ubora wa taarifa unakuwa upo kwa hali ya juu. Uwazi wa taarifa. Uwazi wa taarifa inamaanisha transparency. Yani una uwezo wewe kuona miamala yako unafanya na address yako kwenye network fulani. Unaingia tu kwenye web ya network fulani, una paste pale address, utaona. Kwa hiyo taarifa zipo wazi, unaweza kuziona, lakini huwezi kuzibadilisha wala kuzifanyia chochote, utaweza tu kuziona. Kwa hiyo taarifa zipo wazi. Ni tofauti na sasa hivi tunavyotuma, hatuwezi kuona taarifa zetu zote mpaka tuziombe tutumiwe. Yani ukitaka kuona sasa hivi taarifa za miamala yako mpaka uombe utumiwe, bwana yeye umefanya miamala, umefanya miamala. Lakini kwenye cryptocurrency blockchain inaweka wazi kwamba wewe tu utaenda na address yako pale, utapaste, utapata taarifa zote za muamala. Ubora wa ufanyaji kazi wake. Ubora wa ufanyaji kazi wake. Cryptocurrency inafanya kazi vizuri, not cryptocurrency, blockchain inafanya kazi vizuri na inasaidia kwenye urahisishaji wa miamala ya crypto. Miamala inaenda haraka, haichelewi na nini. Yani inafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu, na ubora ndo unachagiza usalama wake. Kwa hiyo yani na usalama ndo unachagiza ubora wa taarifa, na ubora wa taarifa ndo unachagiza uwazi. Yani kifupi inafanya kazi vizuri kuliko mifumo iliyokuwepo sasa hivi. Cryptocurrency inafanya not cryptocurrency, blockchain inafanya kazi bila kuongozwa na mtu. Mtanisamehe kusema tu cryptocurrency, nimezoea sana cryptocurrency, lakini leo tunazungumzia blockchain. Na blockchain ndio cryptocurrency, yani ndio humo humo. Yani vitu hivyo hivyo. Sasa tunatakiwa ujue kimoja baada ya kingine ili tuende sawa. Kwa blockchain inafanya kazi bila kuongozwa na mtu. Blockchain ni decentralized. Yani inafanya kazi yenyewe, haiongozwi na mtu yoyote, ni decentralized. Tukizungumza decentralized maana yake hakuna mtu katikati. Kwa mfano sasa hivi ili kufanya miamala ya pesa lazima kuwe na mtu katikati, mfano sijui mitandao yetu au banks zina kuwa katikati ili kuwezesha ufanyikaji wa miamala. Lakini kwenye blockchain inafanya kazi yenyewe bila kuongozwa na mtu yoyote. Kwa hiyo tunasema kwamba hii ni decentralized. Kwa lugha kidogo ya kitaalamu wanasema decentralized. Sio lugha ya kitaalamu, lugha iliyopanda majahazi ikaja Afrika. Ndio inaitwa decentralized, kwamba haipo centralized. Centralized ndo hii mifumo ambayo inakontroliwa na watu, lakini decentralized ni mfumo ambayo inajiendesha yenyewe, yani ni automatic. Kama unaweza kunielewa, labda automatic au mifumo inayojiendesha yenyewe. Kwa hiyo hii blockchain inaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo yani hizo ni faida moja hapo, lakini faida zipo nyingi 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 nyingi, lakini nikupa kwamba hizo tano, lakini zipo nyingi sana faida za blockchain. Ndio hizo: usalama wa utunzaji wa taarifa, ubora wa taarifa, uwazi wa taarifa, ubora wa ufanyikaji wake, inafanya kazi bila kuongozwa na mtu, inafanya kazi kwenye sekta zote. Yaani mambo ni mengi mengi. Blockchain yani kifupi ina vitu vingi ndani yake, ina vitu vingi ambavyo inafanya. Lakini naomba nikukumbushe jambo moja, usinichoke. Kama bado wewe hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe hapo chini, lakini vivyo usisahau ku like, comment. Lakini kitu kingine cha pekee ninachokukumbusha kwenye hii video, kumeambatanishwa link za magroup. Kuna group la MaujanjaOnline Fans, kuna group la Crypto Easy Learning, kuna group la Maujanja, hayo yote ni ya WhatsApp, kuna group la Maujanja Online la Telegram, na kuna social networks zetu zote, mitandao yote ni Facebook, Instagram, TikTok na Twitter, na vile vile kuna email, website, vyote vipo.
Kwa unaweza kutembelea huko kote, utakuta taarifa mbalimbali za mambo ya crypto na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na online. Kwa hiyo usisahau kupita hapo. Na group la WhatsApp la Crypto Easy Learning hilo ni zuri kwa sababu kule tunaendelea kudiscuss huku, tunaulizana maswali kirahisi sana, tunaweza kujibu, yani kujibizana. Kwa hiyo group lipo hapo, na group la MaujanjaOnline Fans hilo ni kwa ajili ya kupata story na nini mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo usisahau kupita hapo chini na utakuta hivyo vyote. Lakini vivyo usisahau kusubscribe hapo. Yes, subscribe kabisa. Weka kilama cha kengele iko, kibonyeze iko kilama cha kengele na ulike video hii, na kila wakati utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zipo uploaded, zinapokuwa zimeingia huko. Haya, tuendelee sasa mbele kidogo, tuendelee. Yes. Ndani ya mfumo wa blockchain kuna networks au unganishaji tunasema mbalimbali ambayo zinafanya kazi ya kutunza kulinda cryptocurrency network. Network kwa sasa zipo nyingi, ila kuna baadhi ambazo ni maarufu zaidi. Network zipo nyingi. Yaani network inamaanisha, si nisemeje, lakini kama njia tuseme, yani njia ya uunganishaji. Kwa hiyo network zipo nyingi. Network maarufu zipo kama Tron, hiyo TRC20, Binance Smart Chain hiyo BEP20, kuna Solana, kuna BTC, kuna ERC20 ya Ethereum, kuna Avalanche, kuna Polygon, kuna nyingi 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 nyingi. Yaani nyingi, zipo nyingi nyingi tu. Lakini hizi ni baadhi. Hizi zinafanya kazi ya kurahisisha miamala, kurahisisha utunzaji wa taarifa, na zinafanya kazi na token mbalimbali. Ndio maana unaweza ukasema bwana nitumie bwana USDT labda nani BEP20. Sasa mtu akikwambia nitumie USDT BEP20, maana ametaka umtumie USDT lakini kwa network ya Binance Smart Chain BEP20, na labda mtu anataka umtumie USDT kwa network ya TRC20 ambayo ni Tron. Kwa hizi zinakuwa ndo zinazalisha zile kitu inaitwa address. Address ni kama na, yani tuseme kama ndo namba, tuseme namba yako ya simu, lakini hiyo ndo kitu ambacho kinawezesha wewe kupokea, kutumiwa miamala, yani kupokea miamala, address. Na siku zote ukumbuke, usije ukawa labda una TRC20 na, yani una coins ambazo zipo na network ya TRC20 alafu ukazituma kwenye network nyingine, labda network ya Solana, bro or sister, hapo utapoteza hizo coin, hazitofika kwa sababu umetumia network tofauti. Kwa hiyo unatakiwa unatuma nani coins, unatuma token, uende kwenye network ile ile ambayo umeambiwa. Kama ni network ya Tron, utumie Tron hiyo hiyo. Kama ni ERC20, utumie ERC20 hiyo hiyo. Kama huna hivyo, inabidi tumwambie bwana, aisee, mimi ninazo hapa za Tron, kwa hiyo nitumie, nipe address yako ya Tron, mtu akupea Tron. Kama hivyo hivyo yani. Na huko mbele tutakuja tutazungumza kuhusu mambo hizo address na kila kitu. Lakini hizo ndo kama namba, kikawaida naweza sema kama ndo namba ya simu, lakini sio namba ya simu. Yes, lakini address ndo kitu ambacho tunatumia kupokelea pesa zetu, ambayo yani kama mtu anataka kutumia coin zako, anataka kutumia token yoyote, atakuomba address, utampa address ya hiyo coin au ya token na atakutumia. Usishangae ninavyosema coin na token, na wenyewe hapo inabidi tuongee kidogo, lakini coin ni tuseme ni ile cryptocurrency au sarafu ya mtandaoni ambayo inamiliki blockchain yake, ambayo hiyo inaitwa coin. Kwa mfano Tron ni coin, kuna BNB ni coin, kuna Solana ni coin, kuna BTC ni coin, kuna Ethereum ni coin, kuna Polygon ni coin. Zote zinamiliki nini? Network zake, blockchain network zake, ambazo ya sasa hizi coin ambazo zinamiliki network blockchain zake zinategemea za na wengine ndio zinaitwa token. Hayo tutakuja kuzungumza tena mbele tu huko, usijali, tutajifunza vizuri tu. Tuendelee. Yes. Msingi mkuu wa cryptocurrency upo kwenye teknolojia ya blockchain ambayo ndio moyo wa cryptocurrency zote, ambao ambao ni mfumo bora zaidi wa kutunzia taarifa na imara zaidi, na ndio maana tayari hata nchi ya Tanzania inahitaji kuingia humo. Yes, nimekuwekea na picha hapo kidogo uione, sitaonekana, lakini kama unaiona hapo palipopigiwa mstari, ngoja tupasogeze hapo. Unaonekana hapo wameandika mwelekeo wa serikali mtandao katika miaka 10 ijayo. Hiyo role NSP kuwa na haya, hiyo namba ngapi ambayo nimepiga mstari? Ni uwezo wa kutumia teknolojia mpya kama blockchain, AI, IoT, ML, fintech na kadhalika. Blockchain umeona hapo imekaa ya kwanza kabisa. Kwa hiyo hizi ni teknolojia ambazo teknolojia ambayo hata serikali imeipa jicho la tatu kwamba inahitaji kujifunza na kuwa na uwezo wa kutumia hizi teknolojia. Unabidi uwatch hapo kwa nini serikali na ni fursa tayari hiyo. Hivyo serikali inaanza kukusanya maoni kwa wadau kuhusu cryptocurrencies. Ndio maana na mimi nakufundisha, nataka ujue. Kwa hiyo inabidi utulie maanani kwamba hii kitu ni serious. Hapo hiyo ni serikali ya Zanzibar hiyo. Tayari ishaanza kukusanya maoni kwa wadau kuhusu mambo ya cryptocurrencies. Yes, kama wewe ni usome vizuri hiyo. Nafikiri hapo umeona eh? Yeah. Hapa tupo Crypto Easy Learning, ndio maana tunasoma mambo kwa sababu tayari hata na serikali yenyewe kwa dunia ndio inaelekea huko. Hata na serikali na nini zishaanza kutaka kujua hivi vitu vizuri. Sasa hii ni taarifa kubwa sana hasa kwa familia kubwa ya cryptocurrency, inaonyesha ni jinsi gani huu mfumo ni bora zaidi, na ndio maana hata serikali kupitia mifumo yake inahitaji pia kujifunza hii teknolojia, na ndio maana nimekupa madini hapo chini kwa hata serikali inataka kujifunza. Jambo kubwa hapa ni kuanza kuona mfumo ni fursa, ni kama fursa pia, kwani tayari serikali inahitaji kujifunza huu mfumo pia. Maana yake serikali inahitaji itahitaji wataalamu wa hii sekta pia, na huo ndio unaweza kuwa wakati wako muhimu na wewe kuwa mmoja wa wataalamu. Na ndio maana tunajifunza pamoja Maujanja Online mambo ya cryptocurrency na blockchain ili tuwe mmoja wa wataalamu. Tuendelee kwa pamoja hapa mpaka tufike kule kunakoitwa nchi ya ahadi. Nitakujuza kila kitu unachopaswa kujifunza na utajifunza kwa kiasi kikubwa mno. Yes, mimi nitajitahidi kwa ule uwezo wangu, nitajitahidi kuweka kila kitu hapa ili kila mmoja aangalie utajifunza nini, utakuwa wapi, ili kwa sababu serikali inaelekea huko na maana yake dunia ndio inaelekea huko. Kwa maana lazima uchague utakuwa wapi ili ujue utafanyaje kwenye ili swala la cryptocurrencies na blockchain technology. Kwa haya ni madini unapata taratibu ili twende nchi hiyo ya ahadi. Maana ni muhimu sana kwenda nchi ya ahadi kwa sababu dunia ndio inaelekea huko. Ngoja twende mbele huko. Oh, jamani. Haya, naona muda wangu umeisha. Naomba kwa leo tuishie hapa. Tumejifunza kuhusu teknolojia ya blockchain, na kwa wakati ujao tutajifunza zaidi kwenye cryptocurrencies. Na kwa hili hilo tutajifunza nini cryptocurrency wakati ujao vizuri. Tutaingia sana ndani ya cryptocurrency kwa sababu yani mimi ninachohitaji hapa Maujanja Online, mtu tuanze kujifunza hatua kwa hatua. Nimeanza kwenye historia ya hela, leo nimekuja blockchain. Yani tutajifunza hatua kwa hatua ili tujue kwanza kila kitu, ndo tutaenda ndani zaidi na kusoma vitu vingi ni vingi vingi. Sisi tumeanza huku mwanzo. Mimi naamini hata yule ambaye alikuwa hajui cryptocurrency ni nini, hajui blockchain ni nini, kuna kitu kashakipata. Haya, jambo kubwa usisahau kujoin hayo magroup hapo. Kuna Maujanja Online Fans WhatsApp group, kuna Crypto Easy Learning Group la WhatsApp, hilo la crypto tu, hilo mambo ya crypto. Maujanja Online Fans huko ni kila kitu tunashare. Na kuna group ya Maujanja Online Fans la Telegram, na yenyewe huko tunashare kila kitu. Na vile vile kuna social network zetu, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna Instagram, kuna TikTok, na kuna nini hapo, kuna email na kuna website. Kwa hiyo tembelea kote huko, kuna vitu tutaviokota, kuna vitu tutajifunza, kuna vitu tunaviweka huko, kuna post tunaziweka huko na ni nzuri, na habari mbalimbali ambazo ni current tunaweka huko. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kila wakati kupata taarifa zetu. Kama umesubscribe nashukuru sana, kama bado naomba usubscribe, naomba ulike, naomba uweke comment yako ili tujue tunarekebisha wapi, tunaweka sawa wapi, ili tuwe wote pamoja kila wakati. Asanteni sana. Asanteni kwa kuwa pamoja nami. Hii ni Maujanja Online, na ningependa kukuambia kwamba thank you for watching us. Please subscribe our channel.
Asante.